Tunachukua maneno mawili matatu tu kwa wakazi hapa waweze kutuelezea, je, wao wanahisi vipi kwa yale maongezi ya jana kati ya rais na vijana wa Gen Z pale. Je, ye amechukulia vipi? Je, imani imeweza kuingia kwa wananchi baada ya rais kuongea na wao? Vipi brother?
Safi sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Geza Mwambi.
Yes.
Mimi ni mkazi wa Mombasa, naishi sehemu za Bokole. Ndio.
Hii mambo na ya Gen Z kuweza kuandamana imechukua karibia wiki 2 hivi. Labda wewe una maoni gani kuihusu?
Maoni yangu mimi naweza wapatia. Maoni yangu ni kwamba kila mtu ana dosari. Lakini kama uko na dosari na hutaki kukubali dosari yako, sasa pale ndo makosa. Maanake ukimrekebisha mjinga atakuchukia, na ukimrekebisha mwerevu atakupenda.
Kweli.
Ushanipata?
Kweli.
Maandiko yanasema hivyo. Na ukiangalia haya yote ambayo yanatendeka yameandikwa. Ezekieli 7:1 kuendelea imeandikwa. Hii ni ghadhabu ya Mungu. Ushanielewa? Kwa kila mtu, si ati kwa mtu mmoja peke yake ama ni Kenya ama nini. Hapana. Hii ni kwamba tuweze kufanya nini? Tuweze kurekebika, tuweze kuimarika na kutambua kwamba Mungu ni nani.
Kweli.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ikiwa wewe una dosari, nimekwambia jirekebishe.
Kweli.
Hii mambo ya Gen Z ni ghadhabu, si ati mambo ni story ni ya uchumi. Maanake kama ni uchumi kila mahali iko. Si Russia, si Amerika, si mahali wapi, kila mahali watu wanalia. Ulimwengu umekuwa mbaya, na hizi ndo wakati za mwisho ambazo zilitabiriwa. Unaona?
Yes.
Ndio.
So pale rais aliweza kuongea na wao. Aliweza kuongea na wao pale. Je, unaona kuna utatuzi umeweza uliendelea ama je uko na imani kuwa wametatua?
Urongo. Imani hakuna. Wacha sikudanganye. They have blown the trumpet. They have blown what? The trumpet. Wamepiga tarumbeta lakini chini ya maji. Hakuna ambaye yaweza kujua kipi kinachojiri. Lakini hakuna kitu ambacho kitakachofichika kwa giza. Vyote vitaonekana. Hii kama ilikuwa ni kutuambia sisi vijana, wakina mama na watoto, yote yatuhusu, ambao ni taifa, angekuwa ametueleza mapema mambo ya IMF na mambo mengine ya madeni. Mbona mpaka watu waandamane wa claim vitu ambavyo ni rights zao ndo wewe uweze kutaka kurelease kuwapendeza watu kutokana na venye wewe watu wanafikiria? Kwa nini wewe kuchukua jukumu kama rais ama kiongozi wa taifa uweze kuongea na wananchi? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hii ni kama kufunga watu macho. Ukimkaribia simba kama amenguruma, nani atakuwa hapo? Hakuna. Hakuna ambaye anaweza kuongea. Sababu gani? Unaona hii kila mahali imewekwa. Kama sio hii, kuna spana, kuna vibration, kuna makasi, kuna panga. Sababu gani? Kama utakataa sheria za King Babylon, alikuambia atakuslain. Umenielewa? Vita vimeshaisha, lakini sasa watu wana claim what is theirs, and the spirit of God is upon people. You cannot determine the spirit of God through the people. People have spoken and they are awake now. Unanielewa?
Kweli.
Watu wameamka, sio vinye sahii kama watu walikuwa wamelala, sahii wameamka. Na sahii kila mtu, kama wewe utakapomwibia mwizi mara ya kwanza alikuwa hayuko marking, mara ya pili hutamwibia.
Kweli.
Akikupata atakupigia kama nyoka.
Kweli.
Sikufichi, mimi nakueleza ukweli.
Yes. Asante sana. Tulikuwa tunapiga story kama jinsi mlivyo Nini sikia hapo awali tulikuwa tunaongelea story tulimwona rais aliweza kuongea na vijana wa majensi. So swali ni je, kuongea kwao pale kwenye X kumetatua suluhu? And guys, remember to subscribe to our channel Van TV Media, LJ TV, so that in case we do upload any story utakuwa mtu wa kwanza kututizama pale. And guys, let us meet in the next episode.